Speaking of that, mimi nachoweza kusema ni kwamba biashara yote haikosi changamoto. Changamoto za kibiashara na changamoto inapomkuta mtu kuna the way anavyo address tu. Mwingine ata address vizuri, mwingine atakosea kwenye ku address. Kwa hiyo ni changamoto tu za kibiashara ambazo sio sisi pekee yetu, hata wenzetu West Africa na mataifa hata ya Ulaya huko watu wasanii pia wanalalamika na mapromota wanalalamika, kwa sababu muziki ni kiwanda kikubwa na ni muziki ni kitu ambacho kinatengeneza riziki. Kwa kwenye riziki, si unapojua bana, misunderstanding hazikosi. Yeah.
Kuna mchango mkubwa sana.
Mm, mm,
Una collab nyingi sana ambazo zipo
mm.
Plan yako ni nini?
Siseme uongo. Burna Boy ni mtu wangu, lakini sio mtu wangu wa karibu sana sasa hivi, kawa tajiri sana. Tulivyo kawa tajiri sana. So yes, tunafahamiana, we've been friends, tumesha share moments, tumesha record ngoma ambazo zimetoka, zingine ambazo hazijatoka. Lakini bwana, unajua hata mimi kuna marafiki zangu ambao cheza nao mpira Chitoholi huko, kuna hatua fulani kwa nitakiwa siku nikae kwamba mimi si mwanangu, acha nimvutie waya, si ndio? Kwa sasa nikakaa hapa nikasema kwamba unajua Burna Boy tunaongea kila siku. No, hapana, utakuwa unadanganya, sababu tumekuwa tunaongea kila siku jamani, show zake za stadium zile, na mimi si ningeenda nikasema sold out watu 30,000 mngeposti watu media kwamba show ya Konde ni balaa UK, si ndio? So hatuzungumzi sana sana, lakini haibadilishi kwamba sio mtu ambaye namfahamu au sio rafiki yangu. Unajua success inakuja na vitu vingi na watu tunakuwa na ukitaka bwana, jamaa bwana amefanikiwa, mimi anicheki, it's like you depend on somebody. Tumekutana wanamuziki, we are friends, tukikutana tutasalimiana, kukiwa na mpango wa kutoa hizo nyimbo zisipotoka pia so
Last time Alikiba alikuwa pale kwenye kipindi, kuna mtu alimuuliza, wakati kufanya collab na wewe, inawezekana mnaweza mkafanya collab. Hakuna mgomvi kati yenu ambaye mmewahi kuzungumza kwamba tuje
I mean, unajua sio kila kitu ambacho tunazungumza ni kuweka official public, lakini wasanii wa Tanzania, mimi nazungumza na watu wengi sana, so sio kila kitu tunachozungumza ni kuweka public, but nothing, hamna kitu ambacho mimi nadhani kinaweza kushindikana. So sasa kisa nini? Nini tusifanye? Mimi when it's come to music, kila kitu naikaga pembeni. Nadhani nauheshimu sana muziki, naheshimu sana demand ya mashabiki ambao wamenifanya nikawa Harmonize. Siku akisema bana tunahitaji nyimbo bana na fanya na Alikiba, why not? Tunahitaji nyimbo fanya na mtu fulani, au demand ya mashabiki zake maybe pia wakimuuliza kwamba tunataka nyimbo fanya na Harmonize, you say it, why not? Msanii yoyote, mimi sinaga noma, mimi nipogo hivyo kwa sababu naamini kila mwanamuziki ana mchango wake ambao umenifanya mimi nikawa. Yeah. Ukisikiza nyimbo ya zamani kidogo inaitwa Niambie, Niambie, Tell Me Baby Love, ni inspired by wimbo wa Alikiba unaitwa Ni Kiss. Kiss mi pesa sina, nini umenipenda? Mapenzi hayaendi penzi bila ya matanuzi. So nikapata inspiration, nikaona okay, ni topic ambayo kila mtu anaweza akapenda, kwa sababu most of us ambao tumetoka familia za kimaskini tunapenda ni kulalamika kwa sababu maisha yetu sio mazuri. Kwa hiyo hata tukitelekezwa kwenye mapenzi, hisia za kwanza inakuwa ni zile bana, kaniacha mimi kwa sababu sina pesa. So love it, nikaona okay, it's a nice idea kufanya. So kila mwanamuziki ana mchango wake mkubwa sana kwenye mimi kuwa Harmonize. Kwa hiyo sioni sababu ya kuto kufanya wimbo na mtu yoyote. Na au haya maneno sikia hivi watasema hivi watasema hivi. Of course lazima tu yawepo ili maisha yaendelee, lakini personally mimi sijui kuhusu wengine, lakini mimi personally naonaga tu kwamba Konde Gang, Konde Gang is for everybody, Konde Boys for everybody.
Harmonize, la mwisho kabisa, sasa hivi umekuwa unazidi kuitetea nafasi yako ya CEO, kwa maana ya unazidi kuongeza investment, kama unavyosema zingine zinakuja,
Mm.
lakini wengi sana wanatamani kufanya biashara na watu ambao wana wake zao, kwa maana wanajua kwenye mafanikio ya kila mtu, mtu wake wa pembeni ana mchango
Kwenye mafanikio ya kila mwanaume nyuma kuna mwanamke shupavu kabisa.
kila mwanaume, hata mwanamke ana
Kwenye mafanikio ya kila mwanamke sijui kuna mwanaume nyuma. Si kweli kabisa,
Sasa tunaona slow slow, ukisema leo na nini na nini, mvua ni muhimu, tunatamani yuko official hapo angetoka.
kweli kabisa, kweli kabisa. Swali lako ni very important na mimi I'ma be honest. Unajua sisi ni vijana, Unapokuwa kijana ndio wakati mgumu sana ku make decisions. Inakuwa ni ngumu kwa sababu unakuwa na a lot of options, si ndio? Iwe ni mwanaume, iwe ni mwanamke. Lakini kama ulivyosema kwamba mimi ni kijana na baadhi ya makampuni pia wangetamani kufanya kazi na mtu ambaye yuko ameshakuwa amesha assure ni kwamba okay, yuko kwenye mahusiano. Ni kitu kizuri, lakini pia hata baadhi ya vyeo vya serikali huwezi kuvipata ukiwa haujaoa au haujaolewa. Kwa hiyo ni kitu kizuri. As mimi kwa miaka nilionayo naona kwamba ni right time, lakini nimepanda mlima mzito na hatimaye nimeutua leo. Najua nikiongea hivi anko watacheka hapa. Lakini tushavuka kuwa wapenzi out of excitement, tushavuka kuwa wapenzi tukawa washikaji, business partners, na kama moja ama nyingine tumefika mbali kidogo. Kwa hiyo niombee tu, lakini pia yeye pia muombee. Sisi ni vijana, kuna mambo vingi, kuna husdas pia, lakini pia nimegundua ukisema sema sana pia umeona, kwa hiyo bora unyamaze tuone kwamba bwana join hapa. I love her so much, she makes me so happy. I'm cool, I'm okay. Mimi kijana but love her so much, I swear that.
Harmonize, umekuwa na ukaribu mzuri sana na Marioo, mnafanya kazi pamoja. Inakuja swala la kifamilia, naona kama umekuwa nyuma kidogo, vile ambavyo pia Marioo anashindwa kuinvite labda kwenye, tumeona pia juzi kati alikuwa na baby shower pale Tanzania, hatujamuona pia ukimpongeza kwa sababu pia mtoto wa Sifa, au tunaweka mipaka kidogo.
Speaking of family bwana, familia ni kitu very important. Ni kitu ambacho kabla hujatia neno lolote lazima uangalie mara kumi kumi au ufikirie kwamba je, hichi kitu tunachoweza kukisema kitatengeneza nini kwenye familia, especially familia ambayo ishajiengage mpaka ikawa na kuna mtoto ndani yake. So it means kwamba ni familia ambayo ime mix blood. Kiukweli mimi binafsi nisingependa kuzungumza chochote bila kujua kwamba okay, atakayezungumza atakipokeaje, as family atapokeaje. Inawezekana ukawa tu na moyo mzuri tu wa kusema bwana, this is inspirational, tunakuwa labda bana, labda kuna mtoto kapongeza, alafu mtu akaitafsiri vibaya. Actually ni kwa vile tu nimesema kwamba leo nitajibu kila kitu, lakini ingekuwa ni siku zingine nisingeweza hata kugusia kuzungumza, kwa sababu mimi naogopa sana mambo ya kifamilia, kwa sababu hata dini zetu zinatuhimiza hivyo, lazima uheshimu familia ya mtu. Speaking of Mari, still ni mdogo wangu, still he's my friend, tunawasiliana, tunakutana kwenye kazi. Mimi nadhani hiyo inatosha, kwa sababu personally family ni kitu ambacho hutaki kujiinvolve kabisa. Hmm? Yeah, he's my friend, he's my brother, why not?
Hongera sana. Mimi na swali moja.
Ndio.
Miezi kidogo ya nyuma hapa Simba alikuwa na show pale Posta Kijitonyama pale Jumanda, na alikuwa anazungumza na mashabiki wake, akazungumza miaka yake 15 kwenye muziki, akaongea vingi, lakini pia akajivunia kuwapa support Harmonize wa nyumbani, Zuchu na wasanii wengi. So baada ya muda kidogo ukapost kwenye Insta story yako na ukaandika, ukanukuu kile ambacho alikitoa, alisema Diamond kwamba nilimtoa, ndio kweli, asante, ila inachosha, nakaribia kujuta. Sababu anakuaga anasema amekusaidia, nimechoka kuona kila siku anakufunza hivyo mpaka unakaribia kujuta kile ambacho ulisema.
Of course nisingesema, ungekosa swali. Ungekosa swali, that's the meaning of entertainment. So lazima vitu viwepo, vizungumze, tucheke na maisha yaendelee. I love him so much, man. I have no any bad blood with him. Kama nilivyokuambia, it's entertainment, lazima tucheke, tupige story na maisha mengine yaendelee. Kuripoti ripoti bana, leo sio ajali. Na ndio maana Daktari Samia Suluhu Hassan anaongeza hizi treni za SGR ziwe nyingi kupunguza punguza maajali ili waandishi wanaripoti vitu vya burudani kama hivi tu eh. Tunacheka, sio bana Morogoro hapo mtu kavunjika mguu. Treni zinaanza kufanya kazi sasa, mabasi yatapungua baba. Nitakuwa na mabasi ambayo ukipanda wewe mwenyewe umeamua. Kwa bana nataka niende zangu mziki njiani nifike zangu Dar es Salaam. Lakini SGR lisali moja tu kwa Morogoro. Waandishi tutakuwa mnaripoti habari kama hizi. Kwa lazima tuzungumze ili ziweze kuripotiwa. Au unadanganya jamani?